Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Mimi naitwa Babu Ali the best. Vipi, uko fiti? Weekend ndio hii hapa. Karibu sana kuisikiliza The Trending. Na of course shout out to my producer Tony kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Na leo kwenye The Trending nina info kuhusiana na hawa jamaa ambao wanajiita Mwiba, yani Mwijaku pamoja na Baba Levo. Of course Mwijaku na Baba Levo wameiona biashara yao sasa hivi imekuwa poa sana kwa kutengeneza kama wana misunderstanding, na misunderstanding hizo imefanya watu kuweza kuwafuatilia sana, lakini ni engo ya biashara tu, na wamekuwa mara kwa mara kikutana na pigana vijembe kwa ajili ya kutengeneza story mitandaoni, kuongelewa na vitu kama hivyo. Sasa jamaa wameungana na sasa hivi wamekuwa kisign deals kibao tu, na wanaendelea kula mashavu, kuendelea kupiga pesa zao, mkasho wao ambao unafanya waweze kusurvive day by day, yani kwenye maisha ya kila siku. Sasa masaa machache ambayo yamepita, wameposti picha of course kwenye ukurasa wa Instagram, na ambaye ameposti picha ni Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram akijinadi kwamba safari ya Uturuki imewadia. Na kwa muda mrefu sana Baba Levo amekuwa akijinadi kwamba atafika pande za Uturuki kwenda kufanya surgery of course ya pua yake ili aweze kuwa handsome, kwa sababu ndio kitu ambacho anaona kwenye mwili wake kama kinamfanya asionekane ana muonekano mzuri sana. Sasa Mwijaku ameposti picha masaa machache yaliyopita na kuandika, Mungu ametupa zawadi ya maisha, ni jukumu letu kuishi vizuri huku tukiwa na baraka kwa wengine. Akamtagi pale, akajitagi official Mwijaku, amekuwa baraka kwa diwani mstaafu Mapua, anamfungulia dunia of course. Yaani anamfungulia dunia Baba Levo anamaanisha. Na wamekuwa wakitaniana mara kwa mara washikaji, na of course utani wao mtandaoni kama unakuwa unafuatilia basi unakuwa unaweza kuenjoy. Sasa baada ya masaa machache kuposti picha hiyo, kama baada ya lisali moja hivi, ikapostiwa video nyingine wakiwa pande za airport. Mwijaku ameposti tena akaandika, Baba Levo azuiwa airport kisa uraia wake umemponza. Then ikaonekana kama akicheka kwenye video, ikionekana kwamba safari yao imekwama, lakini kwa upande wa Baba Levo amekwama kwa sababu fulani fulani. Hadi sasa hivi haijafahamika ni sababu zipi, lakini Mwijaku aliposti video akiwa anamtania Baba Levo kwamba safari yake imekwama na kitu ambacho kimemkwamisha kwamba jamaa taaluma yake ndogo kama akiweza kumcheka, na wamekuwa wakitaniana mara kwa mara. Hebu tazama utani huo ambao washikaji wanaleteana pande za airport, akiwa Baba Levo amezuiwa kusafiri na Mwijaku akijinadi kwamba safari ya Uturuki anaiona ile, yani anasafiri, jamaa anabaki hapa Bongo Tanzania.
Baba Levo azuiwa airport, azuiwa airport kutokana na vitu viwili. Azuiwa airport,
Kila siku nasema hajasoma mbwa huyu. Yaani unaenda nimekuacha vitu vya Kiingereza.
azuiwa airport.
Yaani hujasoma mbwa. Umenifelisha mimi. Yaani kuanzia leo utaona kama hivyo vitu vyako leo. Yaani
Umefeli.
wewe ni
Nenda nyumbani kalale, niache nende Ulaya mimi. Ndugu yangu kazuiwa na mimi ndo naondoka Ulaya hivyo. Na begi lake huyo. Oya, kwaherini basi. Kwa mnarudi nyumbani.
Sasa wewe unaenda wapi? Eti yeye anasafiri eti. Wewe mwenyewe ndio umezuiliwa. Wewe ndio umezuiliwa.
Unadhani ni nani ambaye atakuwa amekwamisha safari hii? Comment yako achia hapo chini, then fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata more info kutoka hapa J&R Mtita TV, na kwenye Instagram tufate kama JR Mtita TV. Weekend hii hapa tunafahamu udhamini mnene sana wa J&R Mtita Unisex Saloon. Sasa huduma zinapatikana pale kama kawa every Monday to Sunday. Huduma zinapatikana pale kila siku kuanzia pande za 2 kamili za asubuhi mpaka time ya 4 kamili za usiku. Fika kwenye saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam sasa hivi ili uweze kupata huduma bora kwa usafi. Tunazingatia afya yako, lakini pia ulinzi upo wa kutosha sana. Cha kufanya basi, fika katika saluni yetu ambayo iko maeneo ya Buguruni, Rozana mkabala na kituo cha polisi Mtoni kwa Azizi Ali. Location nyingine ni pande za Temeke Sudani, kipande cha Kibada na kipande cha Mikwambe. Pia unaweza kupata huduma nzuri kabisa. Tufollow leo kwenye Instagram kama JR Mtita Unisex Saloon ili uweze kuona huduma zetu pale kila siku. Mimi naitwa Babu Ali the best. Shout out to my producer Tony. Kwenye Instagram anapatikana kama director_Tony Mark. Inakuwa ni unyama sana.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.